Uwezo wetu wa kuzalisha umeme kama taifa ni takriban megawati 1601. Sasa hivi tuna upungufu wa megawati takriban 400 kwa sababu ya uchakavu wa miundombinu. Tunatumia teknolojia ya kizamani. Mpaka leo chanzo kikuu cha umeme katika taifa letu ni umeme wa kutumia maji, yani hydroelectric power. Chadema tukawaambia CCM, hata bwawa mnalojenga la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Stiegler's Gorge, kwa mabadiliko ya tabia nchi, hata mkiwasha hizo megawati zenu 2000, kwa kuwa hakuna mvua za uhakika, bado chanzo cha umeme cha maji sio chanzo cha uhakika, sio chanzo cha kuaminika. Sisi tukawaambia watumie vyanzo mbadala vya umeme. Chanzo cha kwanza tukawaambia kule Singida kuna jua kali, Dodoma kuna jua kali, wafunge mtambo wa kuzalisha umeme wa jua, yani solar power. Yani badala wafunge mtambo wa kuzalisha umeme wa solar power, kitu pekee wao wanajua lile jua la kule Singida wanalitumia kuanika mahindi, mbaazi na nguo za CCM badala ya kutumia kuzalisha umeme. Tukawaambia tuna mwambao mrefu wa bahari kutoka kule Mtwara mpaka Tanga, takriban kilomita 1200, tuzalishe umeme kwa kutumia mawimbi ya bahari. Hawakutuelewa. Kitu pekee wanajua ni watu wavae vimini waende bichi kuogelea. Yaani badala tuzalishe umeme tunatumia bahari kuogelea. Tukawaambia tuna upepo wa kutosha Tanzania. Ukiwa unatoka Tanga ukishaingia mkoa wa Kilimanjaro utaona vibao vimeandikwa nenda polepole upepo mkali. Yaani serikali ya CCM badala ya kuzalisha umeme kwa kutumia upepo, kitu pekee wanaweza ni kuweka vibao nenda polepole upepo mkali. Ndio mwisho wa uwezo wao wa kufikiri. Kule Mtwara tuna gesi asilia. Deposit ya gesi iliyopo Mtwara ni takriban cubic fiti trilioni 51. Kama tungevuna gesi iliyoko Mtwara kwa mwaka, tuna uwezo wa kupata fedha ama dola za Kimarekani bilioni 5, wastani wa fedha za Kitanzania trilioni 13. Trilioni 13 ni nusu ya bajeti yetu ya serikali. Kitu pekee wanajua kusema ni anachukua anaweka wa, na wataisoma nao. Kwa hiyo hapo ni kwenye umeme pekee. Tukawapa hivyo vyanzo mbadala, hawajawahi kutuelewa. Tukawaambia tunaweza kutengeneza umeme kwa kutumia taka ngumu za manispaa, yani unsorted municipal solid waste. Kitu pekee wanajua ni kujenga madampo ya kwenda kutupa takataka, lakini takataka zinaweza kutumika kuzalisha umeme. Wameshindwa, wameshindwa, wameshindwa kabisa. Nimeona viongozi hapo wanalalamika kuhusu maji. Miongoni mwa adha kubwa katika taifa letu ni upatikanaji wa maji safi na salama. Ukikosa wali unaweza kula ugali, ukikosa Fanta unaweza kunywa Coca-Cola, lakini ukikosa maji huwezi kupikia konyagi. Kama unabisha kajaribu, matokeo utaniambia kesho. Na ukikosa maji huwezi kuongea Keivan. Kama unabisha kaongee Keivanti, matokeo utalipa kesho. Kule kwangu Hanang wamechimba malambo, usiku fisi anaoga, asubuhi binadamu anachota, mchana ng'ombe wanakunywa. Huku mjini watu wamewekewa mabomba yamekaa kama kobra mjane namna hii, hayatoi maji, kila mwisho wa mwezi unaletewa bili, lakini bomba imekaa namna hii kama kobra, haitoi maji kila mwisho wa mwezi bili. Nenda kwenye afya, hali kadhalika. Mama mjamzito akienda kujifungua anaambiwa aende na pamba, Aende na beseni, aende na glosi, aende sijui na mpira wa mkojo, aende na ndoo, aende na beseni. Sasa unajiuliza, huyu mama mjamzito huko hospitalini anakwenda kujifungua, anakwenda kuanzisha machinga. Ala, anabebeshwa mzigo kweli kweli, eti ndio anakwenda kujifungua. Sehemu nyingine mama wajawazito wanalala wawili kwenye kitanda kimoja. Hospitalini ukienda, badala urudi na dawa, unarudi na cheti. Na dawa pekee walionayo haki ya mama ni paracetamol tu. Ukiumwa kichwa, paracetamol. Unaharisha, paracetamol. Sijui unaumwa kifua, paracetamol. Malaria, paracetamol. TB, paracetamol. Gauti, paracetamol. UTI, paracetamol. Ukienda umepigwa zongo na jirani yako, ukifika unapewa paracetamol. Yaani imefika kipindi ukifika tu hospitalini pale, ukishataja tu, yaani daktari akikuona unaingia namna hata hujaeleza anaumwa nini, ameshakuandikia paracetamol tayari. Vivos. Yaani asubiri mpaka hata umwambie unaumwa nini. Yaani akikuona tu anaona anaitwa nani? Anaitwa Elisa Mungure. Ameshamaliza kuandika Elisa Mungure mbele paracetamol. Ukimaliza kumhadisia ndio anakuambia 2 mara 3. Peoples. Kwenye elimu nako hali kadhalika, wakatuambia elimu bure. Kila kukicha watoto wetu wanapeleka michango isiyo na kichwa wala miguu huko mashuleni. Uongo? Kwengine sijui mchango wa mlinzi, mchango sijui wa kujenga ukuta, mchango sijui wa kujenga nini, mchango sijui wa kujenga nini. Wengine wanaambiwa wapeleke mahindi na maharage. Uongo? Huyu mtoto anapeleka mahindi na maharage shuleni, anakwenda kusoma, anakwenda kuwa bwana shamba. Kama anakwenda kuwa bwana shamba, si waseme moja tu awe bwana shamba moja kwa moja. Sehemu nyingine watoto wanakaa mbali na shule, watoto wanalazimika kukaa geto. Uongo? Mtoto wa kike anakaa geto, leo jioni atasoma mahesabu, kesho kutwa atasoma mahisabati. Ulimtuma mtoto cheti, mtoto anarudi na mtoto. Sasa inabidi yule mtoto ndio muite shule sasa. Ulimtuma mwanao shule, sasa amerudi bila cheti, inabidi yule mtoto ndio muite mtoto. Wavulana pia hawako salama sana. Akitoka shuleni kwa kuwa anakaa geto, nyumbani ni mbali, leo jioni anakunywa maji, kesho anakunywa Coca-Cola, siku inayofuata anapiga high life my friend. Unakutana na mtoto anadunda kitanda mnaye anakwambia ni aje teacher, masomo yanazingua kichizi. Huko ndiko waliko tupeleka. Na CCM hawana uwezo, hawana mkakati, hawana nia, hawana chochote cha kuwatoa Tanzania hapa walipo wakawapeleka mbele. Maisha yamekuwa magumu sana siku hizi, watu mnadanganyana mtaani eti kuna dagaa za nyama. My friend, hakuna dagaa za nyama. Nyama ni nyama na dagaa ni dagaa, asikudanganye mtu. Eti unamtuma mtoto Joni, nenda dukani kaniletee dagaa za nyama. My friend, hakuna dagaa za nyama. Dagaa ni dagaa na nyama ni nyama. Ndiko alikotufikisha. Yaani kama taifa, yani kweli tunaanza kujadili dagaa za nyama karne ya 21. Watoto wa nchi zilizoendelea wanafundishwa kutengeneza ndege huko mashuleni kwao. Wewe mtoto wako anaenda kufundishwa panzi ana miguu mingapi, samaki anapumua kwa kutumia nini, jongoo ana miguu mingapi. Alafu akija mtaani anakuta hakuna habari ya jongoo ana miguu mingapi. Akija mtaani anakuta kuna kulipa ada, kuna kununua chakula. Anasema hivi sasa ile niliyojifunza kule shuleni. Ngoja niwaulize. Mungure, wewe dada, toka umeingia kitaa, ni sehemu gani kwenye maisha ulitakiwa kulipa bili ukaulizwa swali eti dada jongoo na miguu mingapi? Yaani ukijibu ndio unapewa huduma. Inawezekana? Hakuna. Majuzi hapa, majuzi sukari iliadimika katika taifa letu. Tukasema ni mfumo mzima wa Chama cha Mapinduzi umeshindwa kufanya kazi, sio Wizara ya Kilimo pekee. Ukiona taifa ambalo Hauna uhakika wa umeme wa kunyolea ndevu, utakuwa na uhakika wa umeme wa kuendesha mamitambo ya kuzalisha sukari. Subutu. Tena sasa hivi wameleta reli ya SGR. Haki ya Mungu, ile treni ni sipandi. Kama tu umeme wa kunyolea ndevu ni changamoto, mnaweza mkaenda na yale mabehewa yake yamekaa utazani ngorika, don't escape from Sobibo. Ikafika kabla mjafika mahali ukasikia imeisha hiyo, ndio umeme umekatikia hapo. Unatakiwa usubiri mpaka waashe jenereta tena ndio muendelee. Majuzi hapa bei ya vyakula ilipanda. Bwana Bashe akatuambia sababu ya kupanda kwa bei ya vyakula ni vita ya Urusi na Ukraine. Namuuliza Bwana Bashe, vita ya makabila mawili ya Ulaya, Urusi na Ukraine, wao wanapigana huko kwao, sisi huku inatuhusu nini? Yaani kwa mfano, we nyumba yako iko hapa, jirani yako yuko kule juu ya mlima, eti jirani yako akipigana na mkeo na akipigana na mke wake, eti wewe nyumbani kwako pasitikwe kwa kuwa jirani yako na mke wake wanapigana. Hii inawezekana kweli? Eti mama Joni, kwa nini hujapika? Si baba Nasholi na mama Nasholi wanagombana. Allah! Kweli? Mafuta yanatoka Kurchatov, Saratov, Matoska kule Russia, mafuta tunayotumia kwenye magari mpaka yafike hapa kilomita 11,500. Ikifika hapa inauzwa 3,250. Lakini mchele unaotoka hapo Magugu kuletwa mpaka hapa Kikatiti kilomita 170, kilo moja shilingi 4,000. Sasa Bwana Bashe atuambie, huu mchele unaotoka Magugu kuletwa hapa Kikatiti ni sehemu gani hapa Kisongo mpaka Duka Bovu Ukraine na Russia walikuwa wanapigana sana mpaka bei ya mchele imepanda kiasi hiki? Atuambie tu. Sababu si ni vita. Sasa atuambie, aseme Bwana Magoma, unajua ukiwa unakaribia pale Monduli au ukiwa unakaribia pale Duka Bovu utasikia ndongo. Na ni nini? Hao baba ni Russia na Ukraine wanapigana, ni muelewe. Una taifa ambalo haliwezi kushusha hata bei ya wali. Taifa ambalo jamani, ukila wali maharage unaona umekula kweli kweli. Ndugu zetu Kenya hapo wanajiandaa kujenga kinu cha nyuklia. Rwanda wanatengeneza simu. Uganda wanatengeneza magari yao wenyewe. Sisi hata wabunge tuliowachagua wakifika Dodoma wanafanya kazi hizi nne. Ya kwanza kusinzia, ya pili kupiga makofi, ya tatu kuitikia ndio, ya nne utasikia, Mheshimiwa Spika, jimbo langu la Nanyumbu kuna shida kubwa sana ya maji. Mheshimiwa Spika, jimbo langu la Nanyumbu shule hazitoshi. Mheshimiwa Spika, jimbo langu la Nachingwea sijui nini nini. Lakini baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Yaani anaelezea shida zote, halafu akimaliza anaunga mkono hoja. Ndiko waliko tufikisha kama taifa, ndiko waliko tufikisha Chama cha Mapinduzi. Ni wakati mwafaka sasa wa Tanzania wenzangu, wa makabila yote, wa dini zote, wa kila mahali, tuunganishe nguvu tuweze kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Tusipokiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, hali itaendelea kuwa mbaya, kodi zitaendelea kuongezeka, tozo zitaendelea kuongezeka.